Wageni ambao wako hapa studio, na kama unavyojua hii leo ni sikukuu ya Idd El Hajj ambayo ni maadhimisho hasa baada ya kukamilika kwa ile ibada ya hija ambayo inafanyika kule nchini Saudi Arabia. Mgeni wangu ni Maalim Swahibu Omari, karibu sana.
Asante bwana Mbozi.
Naam, labda pengine tuanze kwa dua.
Naam.
Karibu sana Maalim.
Dua tunaomba kwanza Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu hii kwa sababu ipate amani. Sababu amani ndio kitu muhimu bwana Mbozi. Kwa sababu bila amani hakuna kitu. Lakini pia tuombe Mwenyezi Mungu kwamba ile hali ambayo imetokea juzi na jana ya hali ya tetemeko kule Bukoba na sehemu nyingine isitokee tena, sababu ile ni hali ambayo ina taharuki kubwa, sababu nyumba zimeharibika, watu wamepotea, mifugo imeharibika, mashamba yamepotea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwamba hali kama ile isitokee tena. Lakini kikubwa ni amani katika nchi yetu, ndio kitu kikubwa sana bwana Mbozi.
Aha. Na moja kwa moja tuangazie sikukuu ya leo. Pengine inatukumbusha nini hasa?
Mbozi, sikukuu hii ni muhimu na tukumbusha vitu viwili muhimu. Tukio la kwanza ni kubwa ambalo watu wengi wanaelewa, wengi hata wewe unaelewa kwamba lile tukio la kwamba hija imemalizika. Kwa hivyo leo tunazungumza kwamba kuna kuchinja leo, kwamba leo ni sikukuu ya kuchinja. Kwa hivyo watu wote duniani hasa Waislamu kwao ni muhimu kwamba leo wachinje. Ndio kumbukumbu kwamba tunakumbushwa leo kwamba ni siku ya kuchinja kabisa, ya kuchinja wanyama, na tukaelezwa wanyama gani wa kuchinja, mbuzi, kondoo, ngamia. Ikazungumzwa katika dini kwamba ngamia kwa watu saba wenye uwezo wa kizazi changu wanaweza kununua, mbuzi kwa mtu mmoja mmoja, kondoo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa tunaposema leo kwamba tunakumbushwa nini? Tunakumbushwa kwamba leo ni sikukuu ya Waislamu, kuonesha kwamba ibada ya haji imemalizika. Na leo Mbozi, kitu kimoja ningekwambia kwamba kwa wale walikuwa kula haji wenyewe, Mbozi sina la kuzungumza. Ni furaha kubwa sana kwa sababu leo wale mahujaji leo walikuwa kule. Leo kuna kitu inaitwa katika dini tahallul. Tahallul ni kwamba wanabadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Kwa mfano, siku zote hizi tano za nyuma hizi walikuwa wakivaa zile nguo za ihram, zile nguo nyeupe za shuka.
Nguo nyeupe na
Sasa leo hivi asubuhi tayari kama naona jamaa zangu, kama na mimi niko kule sasa hivi. Ya unaona tayari watu sasa leo wanabadilisha zile nguo, wanavaa kama wewe ulivyovaa, kama mimi. Sasa leo sasa hivi kule Saudi Arabia, kule maka hii ni Mina. Sasa hivi wako Mina. Na unaposema Mina, unazungumzia kilomita 12 kutoka mjini.
labda kabla tujaendelea, kwa nini huvaa zile nguo nyeupe?
Zile nguo ndio kwa sababu ile ni utaratibu wako na Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa hayo kwamba tuko pale kiibada. Kwa tusionyeshe kwamba nani tajiri nani masikini. Lakini leo hii bwana Mbozi utajua tajiri ni nani. Leo hii utajua kama huyu tajiri huyu maskini, kwa sababu watu wamevaa suti kama wewe wapo, wenye kuvaa kanzu kama mimi wapo, wenye kuvaa za mitumba wapo, za dukani wapo. Na leo utakuta pale Mina Mbozi raha sana, kwa sababu naona yani kama kina mama kutoka Nigeria, kutoka Sudan wanauza nguo pale nje. Kwa hivyo leo ni furaha sana kwa wale mahujaji. Na wao hawaswali. Wao hawaswali kabisa, hawaswali. Yani kwao sasa hivi watu wananyoa nywele zao, sasa hivi wanakwenda pale, wanakwenda Jamarati kwenda kupiga mawe shetani. Kwa kwao ni furaha moja kwa moja.
Aha, pengine nataka nijue tu faida ipi kiimani ambayo muumini anaipata baada ya kwenda ibada ya hija?
Faida kubwa zaidi kwa sababu kule unakwenda kuona mambo sasa physically, si theory tena, kwa sababu sisi tunaswali katika kibla, tukiwa kula kuna kibla, kibla ndio direction yetu sisi. Hija unakwenda unaiona kwamba ile kibla yenyewe kumbe ndio hii, aya ndio hapa. Lakini tunaambiwa Mtume Ibrahim ataka kumchinja mwanae Ismail, hapa ataka kuchinjwa ndio hapa.
Aha.
Lakini haitoshi, naambiwa kwamba Mtume alizaliwa Maka, nyumba aliozaliwa kwa Mtume ndio hii aliozaliwa Mtume hii. Kwa kweli imani Mbozi inaongezeka kupita kiasi, na ndio maana mtu akitoka kule kabadilika, akifika hapa na chini anarudi katika hali yake ya zamani.
Ni kwamba unaenda kujionea picha halisi ya kile ambacho unakisoma katika Qur'an.
Picha halisi, picha halisi, practically kabisa, si theory tena. Yani kila kitu anakuja kuona moja kwa moja kwamba ile Kaaba yenyewe ndio hii, aliposimama Ibrahimu ndio hapa, aliposimama Ismaili ndio hapa. Kwa kweli ni raha haizungumziki.
Aha, pengine hili tukio ambalo linasemwa la kwenda kumpiga mawe shetani, hebu lielezee kwa nini na kwa nini hasa?
Mbozi, swali zuri sana, kwa sababu kupiga shetani tarehe inavyozungumza, Ibrahim huyu aliishi miaka 93 hivi, hakuwa na mtoto. Pata mtoto katika miaka 93 na kupitia kwa mkewe Hajira. Sasa imani ni kubwa sana, na hili tukio, kabla sikujibu swali lako, inatuonesha kwamba namna gani mtu anataka aache lake afanye la Mungu. Kwa Ibrahim alipata mtoto katika umri kama huu, umri mkubwa sana, ni wanasema dakika 90, maana ni umri wa mwisho kabisa. Kisha mtoto huyu anaambiwa na Mungu kabla ya kutaka kumchinja, maana kabla ya kutaka kuambia umchinje, aliambiwa amri nyingine kwamba toe mkeo hapa, nenda kamtupe porini mbali kabisa. Kwa Kwa hivyo na Ibrahim hakutaka kuguna kwamba kwa nini iwe hivi.
Katika umri ule miaka umepata mtoto, unaambiwa kwanza mkeo mtoe kamtupe.
Miaka 90, dakika 90 ya mpira maana dakika 90 umri kamtupe porini. Na Ibrahim hakutaka kuguna, wataka kuuliza kwa nini. Hakutazama mtoto yule umri miaka huo wa baba mtu mzima na mke mwenyewe ndio mke kijana, na tarehe ya Kiislamu nazungumza Mbozi kama kuna habari kwamba huyu Hajira ni mwanamke namba 3 bora duniani kwa sura.
Kwa uzuri.
Achia tabia kwa uzuri kwamba wa kwanza alikuwa ni Hawa, yule binadamu wa kwanza.
Kwanza.
Wa pili alikuwa ni Maria mama yake Yesu, kwamba ni mwanamke mzuri kabisa kwa sura, namba 2. Namba 3 ni Hajira. Sasa huyu Hajira ambaye ni namba 3 duniani, duniani anaambiwa kwamba kazaliwa kwa mtoto.
Kwa uzuri.
Hafu mtoto yule kazaliwa, watu ambao sasa chukua mtoto na mama kawatupe porini.
Aha.
Na Ibrahim akafanya vile, kachukua mtoto akawatupa. Hata tarehe ikisoma Mbozi inasikitisha kwamba fika pale kawabwaga, kisha yule binti mzuri kabisa wakati ule mrembo wakati ule anamwita Mbozi, unaniacha hapa? Ibrahim unaniacha hapa?
Swali gumu sana.
Ibrahim hakugeuka. Ibrahim hakugeuka, kamuita tena Mbozi, Ibrahimu mume wangu unaniacha hapa? Ibrahim hakugeuka tena. Sweet, honey, baby unatuacha hapa? Hakuna kitu. Kisha yule mama akasema kuja kutubwaga hapa. Allahu amaraka bihi, yani hili jambo umetumwa na Mungu kuja kutumwaga hapa. Ibrahim akageuka akasema kweli nimetumwa na Mungu.
Aha.
Lakini pale mwanzo alipoitwa mume wangu umetuacha hapa, hakugeuka. Mume wangu hakugeuka. Mara ya tatu akaambia kwani kutuweka hapa ni amri ya Mungu? Ibrahim akageuka, sababu atajua Mungu, akasema kweli hiyo ni Mungu. Lakini kwa kwenye hakurudi kuja kubembeleza kwamba unajua mke wangu samaha, hiyo kwa zake.
Aha.
Kisha Ibrahim akalia na Mungu akasema, Mungu wangu umenipa mtoto katika umri wa utu uzima na umeniamrisha je kumbwaga hapa. Sasa nimembwaga pale ambapo uliponituma. Na pale nilipowaweka pale hakuna matunda, hakuna maji, hakuna chakula. Sasa Mungu, wale watu jalia pale walipo wao iwe ni mwanzo wa mji, pawe na matunda, pawe na kila kitu cha neema.
Aha.
Na historia ndio historia ya Maka. Mbozi unafikiri hujafika pale. Pale ni ardhi jangwa kavu, lakini kuna matunda hujawahi kuiona duniani, yote yako pale.
Ya kistawi pale.
Yako pale, inaweza kuja kutoka mbali na wenyewe wanalima katika ardhi pembeni.
Aha.
Lakini kuna machungwa yako pale hujawahi kuona, kuna maepo hujawahi kuona, kuna matikiti hujawahi kuona, kuna embe hujawahi kuona, lakini zaidi ni petroli iko pale. Maana Saudi Arabia ni petroli zaidi katika nchi zingine.
Naam.
Kwa hiyo ni dua ya Ibrahim.
Aha.
Kwa iko pale. Sasa katika mtihani kama huu, kisha ni story ndefu na muda wote ni mdogo katika TBC. Kuna wakati tena Ibrahim alirudi Maka, alikwenda Palestina. Baadaye akarudi pale akaishi na familia yake. Sasa katika kuishi na familia yake pale, Mungu anataka kumpima tena kwa mara nyingine. Akamwambia sasa Mbozi Ibrahim, sasa yule mtoto wako sasa mchinje. Yule mtoto wako sasa uliompata katika umri wa miaka 90, sasa mchinje. Na Ibrahim akamwambia mwanae kwamba mwanangu, mimi nimetumwa na Mungu nikuchinje, unasemaje? Ilikuwa swali gumu sana. Kwa hiyo yule mtoto akasema tu, baba, mbona unachelewa? Fanya. Mbozi, Unaona hili swali zuri ambalo ni gumu sana.
Tekeleza agizo la Mungu.
Baba anasema mwanangu, mimi natumwa na Mungu nikuchinje. Mwanangu wewe unasemaje katika hili? Ingekuwa mimi na wewe tungesema mimi nakwenda kwa mjomba. Nitakimbia. Lakini Ibrahim Ismaili kwa sababu ameelewa vizuri akasema baba, kama umetumwa na Mungu unachelewa tu, fanya sasa hivi. Kwa hivyo kila kisa Ibrahim Mbozi ni kirefu kweli, litaka jambo likafanyika. Kwa hiyo Ibrahim alifanya maandalizi yote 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 kabisa, mpaka kisu, mpaka mahala pa kuchinja, mpaka kamba za kumfunga miguu. Sasa wakati ule Ibrahim akitoka na mwanae kwenda kutekeleza ile amri ya Mungu, ndipo huyu shetani tunataka kupiga sisi mawe, akaja kwa huyu mama Hajara kwamba unajua wewe umepata mtoto mwenyewe mtoto mmoja, wewe mume mwenyewe ndio mtu mzima yule miaka 95 alikwenda kwenye 100 na kidogo sasa hivi, utapata wapi mtoto mwingine?
Mwanao anaenda. Aha.
Anakwenda kuchinjwa. Yule mama akachukua jiwe, sema kama kuna kuchinjwa basi Ibrahim ni mtume wa Mungu, basi mtume wa Mungu, akampiga mawe.
Shetani.
Mawe yule akapiga mawe shetani.
Aha.
Yule mama akaona huyu shetani hapa nimefeli. Akarudi kule kule kwa Ismaili kwa mara nyingine kwamba wewe unajua ndio naondoka hivi. Ndio naondoka hivi nakwenda ndio naondoka. Ismaili akachukua jiwe akampiga shetani.
Piga shetani. Aha.
Akaona labda nimefeli. Akaenda kwa maonyesho kwamba huyu bwana mtoto huyu ndio huyu bwana, unapoteza, utarithiwa na nani mali yako? Ibrahim akampiga tena shetani jiwe. Kwa ndio sisi kwa na sisi tukawekewa kama na sisi mfano ule ule.
Aha.
Mfano ule ule tupige. Na ndio maana vile viguzo Mbozi ukifika kule vile viguzo viko vitatu. Kwa kadri waliofanya vile hapa piga Hajira ipo, kwa Ismail ipo na kwa Ibrahim pia ipo. Iko hivyo bwana Ibrahim mwana Mbozi.
Aha. Aha. Sasa pengine ningependa kujua kuna sherehe hizi za Eid al-Fitri na hii Eid al-Hajj, tofauti iko wapi?
Naam. Eid al-Hajj. Naam. Mbozi Eid al-Fitr ile ya mwanzo ile inafanyika kwa sababu Ramadhani imekwisha. Na kwa Kiarabu kusema Eid al-Fitr maana sikukuu ya kula. Kwa sababu watu walikuwa hawali siku 30 au siku 29.
Okay.
Leo wanaambiwa sasa wale, ikaitwa sikukuu ya kula.
Aha.
Hii sisi tunasema Eid al-Haji Kiswahili, lakini kidini inaitwa Eid al-Adha, maana sikukuu ya kuchinja. Sasa Eid al-Haji tuliweza kuita hivi kwamba sikukuu ya haji, sikukuu ya haji, lakini kidini yenyewe inaitwa sikukuu ya kuchinja.
Ya kuchinja. Aha.
Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ibada ya haji imekwisha. Sasa ile ni Ramadhani imekwisha, hii ni haji imekwisha.
Imekwisha hii ibada ya haji imekwisha.
Kwa hiyo ni tofauti ya hizi ya Idi mbili. Na tofauti nyingine katika ibada zetu hizi, ile Idi Fitri ya mwanzo ile katika Uislamu tunaambiwa kama hivi asubuhi mtu hakwenda msikitini kwanza au kuswali viwanjani, kwanza nyumbani ale kwanza chochote, hapana chai kidogo, kahawa apate.
Aha.
Hii ya sasa hivi ambayo utakula kishatoka kwanza msikitini. Kwa hiyo ndio tofauti, watu lazima wale jambo hili.
Ushatoka msikitini. Aha.
Naam.
Pengine ni nani hasa anayetakiwa kuchinja?
Mbuzi yoyote atakao kuchinja, Muislamu yoyote. Muislamu yoyote mwenye uwezo atakao kuchinja, yoyote yoyote yoyote, hata mwanamke hata mwanamume ana uwezo wa kuchinja mbuzi, anatakiwa kuchinja tu.
Muislamu yote. Aha.
Si lazima kwamba awe tajiri, hapana. Imada ana uwezo wa kuchinja achinje. Na bahati nzuri huwa nazungumza kila siku kwamba Tanzania hii ina bahati sana. Nimesema siku juzi msikiti mmoja nimetoa hotuba hapa Kinondoni kwamba Tanzania ndio nchi ya wanyama wengi wa kufuga baada ya Ethiopia katika Afrika.
Aha.
Kwa tukisema mbuzi kutoka kuchinja, mbuzi hawa watoki China mbuzi. Mbuzi ni wa kwetu sisi, wa kwetu sisi hapo.
Wako hapa hapa.
Wako Mkata, wako wapi, wako Singida, wako Dodoma, wako Manyara, wako wapi? Wako hapa Tanzania. Kwa hiyo hao mbuzi hatuagizi kutoka China kama ije container la mbuzi au serikali yote mbuzi kutoka China, ni mbuzi tutao sisi hapa hapa. Lakini jambo la ajabu hapa tunakula nyama si kutoka Saudi Arabia.
Aha.
Mbuzi jambo la ajabu sana. Nyama itoka Saudi Arabia ije sisi kwa na sisi ndio tuna mbuzi wengi hapa na ng'ombe wengi na kondoo wengi kuliko nchi nyingine katika Afrika baada ya Ethiopia. Lakini kwetu sisi hapa hatuchinji. Kwa kutokujua, nafikiri kwa kutokujua umuhimu wa jambo hili.
Wa hili jambo.
Kwa hivyo ni muhimu sana watu wachinje, na wakishachinja mbuzi, kuna wengine wachache pia wanachinja katika sisi, pia wanakosea. Kuna mtu anachinja ile nyama anaweka katika freezer, freezer linajaa, anakula kidogo kidogo. Hili ni kosa. Qur'an inazungumza kwamba fakulu minha, kwamba nyinyi mkila mkichinja kuleni nyama hiyo nyinyi sehemu, wa at'imu, wapeni albasa fakir, watu masikini wenjaa wajane. Sasa jambo hili waziri anafanya, waziri mkuu Mama Samia anafanya, Mheshimiwa Rais anafanya. Hili jambo si wao tu viongozi, hata sisi wa kawaida, kwamba tuchinje tu hapo watu wengine na watu wengine pia wale.
Aha. Naam, tupumzikie hapo tupate habari.